Ndugu wapenzi, pole kwanza kwa jamaa. Ilipaswa kuwa mwili mbili, lakini wengine wangali hospitalini, wangali kumorgue, hawayakuwa tayari. Nasi tunasema tugomboe muda tusiweze kuwachelewesha. Ndio maana tunaanza kwa wakati tuliopatana. Kwa jina la Mungu Baba wetu, kwa jina la Yesu Kristo mwanaye, kwa jina la Roho Mtakatifu, ninakupokea Mama Sophie Tunza Nakasindi katika nyumba ya Mungu. Tunatumaini ya kama Mungu Baba kwa ajili ya mwanaye pia atakupokea kwake mbinguni kama vile sisi tunakupokea nyumbani mwake hapa duniani.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi wote. Tunakusanyika hapa kwa sababu tunataka kuonesha mapendo yetu kwa ndugu zetu walio katika uchungu. Tena mbele ya Mungu tunataka kukumbuka mama yetu Sofia Tunza apumzike na heri katika uzuri wa mwanga wake. Basi tunataka kufikiri, kusali na kusikia neno la Mungu. Kila mtu afikirie siku yake. Leo Sofia iko yenye nasi tutakuwa kesho. Kila mtu afikirie siku yake itakuwaje. Tuanze kwanza kutubu dhambi zetu ili tuweze kustahili kumtolea Mungu ibada takatifu ya Eukaristia ya leo na sala zetu kwa ajili ya pumziko ya roho ya ndugu yetu Sofia Tunza iweze kumpendeza Mungu Mwenyezi. Namungamia Mungu Mwenyezi na kuamini apokelewe mbinguni na kujaliwa furaha za milele kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo Mtume kwa Waroma. Ndugu zangu, akiwa upande wetu, ni nani mwenye kushindana nasi? Yeye hakumwonea mwana wake mwenyewe huruma, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi wote. Je, atatujalia sisi mambo mema yote pamoja naye? Nani ataweza kuwashtaki wateule wake Mungu? Maana Mungu amewapatia unyufu. Nani ataweza Alikufa na zaidi, amefufuka na sasa yuko kuume kwa Mungu, tena anatuombea. Nani ataweza kututenga na mapendo ya Kristu? Ati ni taabu au masongo ya roho na mazulumu au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tunaangaliwa kama kondoo waendao kuchinjwa. Lakini mambo hayo yote tunayashinda kabisa kwa nguvu yake yeye aliyetupenda. Nami hakika kama wala mauti wala uzima wala pepo wala watawala wala mambo ya sasa wala mambo yatakayokuja wala wenye uwezo wala nguvu za juu wala za chini wala kiumbe chochote kingine hakitaweza kututenga na mapendo yake Mungu yaliyotufikia katika Kristu Yesu Bwana wetu. Ndilo neno la Bwana.
Nasema tena pole kwa jina la parokia, kwa jina ya mapadri wenzangu, pole kwa jamaa iliyofiwa. Kifo ndiyo tendo ya mwisho yenye mwanadamu anafanya maishani mwake. Ça fait partie ya maisha yetu, na ndio wanasema mwisho ya maisha. Na kifo hakina huruma, hakina haya. Ukwe wa mkubwa, ukwe wa mdogo, ukwe tajiri, ukwe maskini, ukwe wa kabambi, ukwe wa kifo. Tunajua sisi wote kwenye tunatokaka, lakini kwenye tunakwendaka kisha maisha ya hapa dunia hatujui. Na njoo ilikuwa huzuni ya Toma, sikitiko ya Toma, hatujui uendako, njia tutaijuaje? Njia tutaijuaje? Yesu Kristo anamtuliza, anasema mimi niko njia, ukweli na uzima. Hakuna anayefika kwa Baba asipopita kwangu, asipopita kwangu. Ni yeye aliyetoka kwa Baba, ni yeye anayemjua Baba, ni yeye anayejua njia ya kumwendea, ya kumwendea. Ndiyo maana anatuambia katika Injili, hiyo hiyo imani tunayo kwa Baba tuwe nayo pia kwake, kwa kuwa ni ndani mwake ni Baba mwenye kuchukua mwili, ndani mwake ni Baba mwenye kukutana na taifa lake, ndani mwake ni Baba mwenye kuzungumzia taifa lake. Yaani kunakuwa kama mimi hapa mbinguni. Karibu, karibu. Na ndio maana Yesu Kristo anatuambia tuwe na imani, Imani inayoondoa hoga, imani inayomtumainia Mungu. Tuweze kumwaminia Mungu na mwanaye, tuondoe woga yoyote ndani mwetu. Yeye aliyejitolea kwa ajili ya ukombozi ya uzima wetu anatungojea. Iko karibu na Baba aliyefufuka katika wafu na iko karibu naye, kwa jua ya kwamba yeye ni ukweli, anayosema ni ukweli tupu na yatatendeka, yatatendeka. Na hiyo hiyo imani ndiyo inaacha tunapatikana hapa sisi sote tukimwombea. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Tumwombee mama yetu huyu Sofia Tunza Nakasindi kwa Bwana wetu Yesu Kristu aliyesema, mimi ni ufufuo na uzima, anayeamini hata kapokufa atakuwa na uzima wa milele. Tusimame tumtolee Mungu sala zetu.
Tunakuomba e Bwana, umwangalie kwa wema ndugu na dada yetu aliyekuamini katika maisha yake, umpe uzima wa milele na ufufuko mtukufu siku ya mwisho. E Bwana, utusikilize. E Bwana, ulisema anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Aliyezoea kuungana nawe katika Ukaristia apate kukaa pamoja nawe siku zote. E Bwana, utusikilize. E Bwana, ulisema mtu alipozaliwa tena kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Tunakuomba e Bwana, umwingize katika ufalme wako ndugu na dada yetu Tunza Sofia aliyezaliwa katika ubatizo kuwa mtoto wa Mungu, ndugu yako na hekalu la Roho Mtakatifu. E Bwana, utusikilize. E Bwana, mbele ya kuteswa ulisema hivi: E Baba, wale walionipa matata wawe pamoja nami pale nilipo mimi, wapate kuona utukufu wangu Ulionipa. Tunakuomba e Bwana, muhurumie mtumishi wako Tunza Sofia aliyekuamini kwa neno lako, aliyekupenda katika maisha yake na kuungana nawe katika umoja. Umjalie sasa kuona na kusharikia utukufu wako mbinguni. E Bwana, utusikilize.
Na kwa kuwa alikuwa na roho ya kutimiza mapenzi yako, usimlipize dhambi zake. Hapa duniani aliungana na waamini wako katika imani ya kweli, na kwa wema wako umuunganishe sasa na kundi la malaika kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
E Bwana, tunakutolea sadaka hii kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Sofia Tunza Nakasindi. Tunakuomba kwa upole wako umfanyizie huyo aliyemwaminia mwana wako kuwa mwokozi mwema, amkute sasa kama muamuzi mwenye huruma anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Tuinue mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli yafaa na ni haki, yatupasa na kuleta wokovu, tukushukuru siku zote na popote, e Bwana Baba Mtakatifu, Mungu mwenyezi na wa milele, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Katika huyo matumaini ya ufufuko wa heri yamejulikana, ili sisi tukiona uchungu, sababu imetupasa kufa, tutulizwe na ahadi ya uzima wa milele. Kwa waamini wako, e Bwana, uzima haipotei ila inageuka, na mwili ulio nyumba yao duniani unapoharibika, makao ya milele yatayarishiwa kwao mbinguni. Na kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na wakuu, pamoja na majeshi yote ya wenye heri wa mbingu, twaimba wimbo ya sifa yako tukisema bila mwisho.
Yeye siku ile alipotolewa akikubali mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kuleni wote, kwani hii ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo kisha kula, akatwaa na kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kunyweni wote, kwani hiki ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya na la milele, itakayomwangika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hiyo kwa kunikumbuka. Ndilo fumbo la imani. Jalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunakuomba na tunakusihi ili tukipokea mwili na damu ya Kristo tuunganishwe na Roho Mtakatifu katika umoja.
Na mapadri na mashemasi na wote wenye kuitumikia Eklesia. Umkumbuke mtumishi wako Sophie Tunza Nakasindi, malizie yeye aliyeungana na mwana wako akifanana naye katika kifo chake, aungane pia naye katika ufufuko. Wakumbuke pia ndugu zetu waliopata kulala na matumaini ya ufufuko, na kwa huruma yako wakumbuke marehemu wote, wapokee katika mwanga wa utukufu wako. Tunakuomba utuhurumie sisi wote tupate kusharikia uzima wa milele pamoja na Bikira Maria mzazi mtakatifu wa Mungu, na Yosefu mume wake wa usafi bora, na mitume na watakatifu wote waliokupendeza tokea dunia hii, tuweze nasi kukusifu kwa shangwe kuu katika Yesu Kristo mwana wako.
Kwa ajili yake, pamoja naye na ndani yake, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, sifa na heshima yote milele na milele.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Amen.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utupatie amani katika siku zetu. Amani ya Bwana iwe nanyi siku zote. Katika umoja na mapendo yake Yesu Kristo, tupeane amani. Ndiye mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo mzima anayeondoa dhambi za dunia. Heri sisi wenye kualikwa kwa karamu ya Bwana.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde kwa uzima wa milele. Tunakuomba uwafanyizie wandugu hawa Sofia Tunza Nakasindi na Wabulonga Ipo Corneille waweze kwa nguvu ya Ukaristia huyo kuifikia karamu ya milele ya Kristo anayeishi na kutawala milele na milele. Tutakaa kidogo.
Sikukuu kubwa, siku ya furaha, hata kama ni siku ya machozi, hata kama ni siku ya machozi. Ninapenda kusema kwa ajili ya mama yetu aliyetuacha, Mama Tunza Sofia. Kwa wakati kama na huu hatutasema mambo mengi.
Kwa wakati kama na huu tutasema mambo mengi, sababu tukomboe wakati. Jambo la kwanza ni la kutoa shukrani kwa Wakristo wote Na watumishi wa Mungu ambao waliotuhudumia, kwa vile mama yetu alipata madhaifu, alipata magonjwa na hadi kwa wakati kama na huu, na kwa Wakristo wote ambao walitutembelea na kutupatia moyo ili tupate kustahimili jaribu hili. Mungu awabariki, atoa nguvu yenu. Kwa leo ninapenda kusema maisha ya mama tutaisema huko makao, ni hapo tutasema maisha, lakini baada ya mazishi tutarudi nyumbani. Hapo nyumbani kuna kitu kidogo ambayo tutapartaje na watu wote. Ninaamini hamutatuachilia, mtakuwa pamoja na sisi, mtatuakompanye pale nyumbani. Na wale wenyewe watapata pengine gari ya kuwabeba, hakika tutawasihi, mtatuchunga hapo nyumbani. Asante sana.
Kwa niaba ya Quartier Notre-Dame du Congo, mimi binafsi sijue niseme nini, sijue niseme nini kwa ajili ya Mama Tunza. Nitasema maneno machache tu. Neno la kwanza ni kutoa mkono wa pole, kutoa mkono wa pole kwa jamaa iliyopoteza mama mzazi, mama Suja. Basi nasema Mungu aendelee kuwafariji na kuwapatia nguvu ya kuweza kupokea hii tukio. Neno la kufuata nitasema tena kidogo tu kwa ajili ya maisha ya mama ambaye tuliishi naye miaka mingi pale ku Notre-Dame du Congo ndani ya utumishi. Ni mama mwenye alikuwa shujaa sana, mwenye alijitolea kwa kazi ya Mungu. Hakukuwa kama vile wamama wengine. Mie kwangu mimi nasemaka elle était très spéciale, puisque iko mama mwenye mie wakati nilikuwa ningali mtoto alinipokea ndani ya utumishi. Alikuwa mtumishi wa pili ku quartier Notre-Dame du Congo. Ningali jeune mimi nafika, alinipokea na akaniongoza, akanionyesha unapasha ishi hivi ndani ya utumishi. Na kwa mwisho siku ya kufanya remise reprise, mimi nakuwa élu comme premier responsable. Aliniambia hata neno moja tu, akaniambia ungali jeune mais kuwa nguvu, kuwa nguvu ndani ya utumishi utakutana mambo mengi, lakini ijapokuwa ungali jeune ujikaze, ukuwe na moyo ya kuweza kupokea kila neno. Na ile neno ilinisindikiza kila mara nilikuwa mimi nakutanana naye, ananipatia tu moyo, ananiambia courage, courage. Ni mama mwenye alikuwa anapenda kutumikia sana eklesia, alitumika miaka mingi ku quartier, na hapa anatuacha, alituacha kama vile mtumishi wa shirika la saba. Na kwa kuwa alikuwa alishachotika hana tena nguvu, aliniambia mtumishi, sina tena nguvu ya kwenda lamukia niende kushirika mbali, omwe shirika ikuwe kumlango wangu tu, omwe ikuwe kumlango wangu, nikuwe nalamuka tu na mimi naingia pale, mimi nafundisha, mimi narudia tena ndani ya nyumba. Kwangu ile ilinisaidia sana, ilipatia moyo. Na hapa kwenye analala, mimi na matumaini ya kwamba iko mikono ya Mungu, kwa sababu alijikaza, alikuwa na bidii, alifanya kazi ya Mungu. Na wakati tulikuwa tunamletea Eucharistia, ananiambia mtumishi, leo nililamuka, nilikuwa napenda omwe nifike tu kanisa, mais mwili likatala. Basi nilikuwa nimeendelea kunitia mikono ya Mungu. Ni mama mwenye alikuwa na busara. Tutaomba wamama washike mwendo wake ndani ya jamaa. Wengi wenye walibaki vrema wakashika mwendo wa mama, na matumaini ya kwamba siku ya mwisho tutakuwa fasi moja, kama vile padri alisema katika hotuba, alisema Mama anatuacha kimwili, lakini kupitia matendo yake tutakuwa naye kila wakati. Basi kwa kumaliza, nitatoa neno la shukrani. Mimi shukuru kwanza parokia, padri mkubwa na mapadri ambapo waliweza kujitolea kwa kuweza kutufanyizia hii ibada. Tunaomba Mungu aendelee kuwapatia nguvu na kuwapatia juhudi ya kuweza kufanya kazi yake. Vile vile ndashukuru Wakristo wote wenye tangu tulipata hii msiba hawakutuachilia, waliendelea kuwa nasi katika sala ya kuweza kutupatia nguvu, hawakuweza kutuachilia. Na wengi ambapo waliacha kazi zote tangu tulipata hii msiba, waliacha kazi zote kufika kutusindikiza mpaka kwa wakati kama na huu. Vraiment tunasema Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwabariki, awapatie nguvu na awazidishie mara mia pale kwenye tuliweza pungukiwa. Basi hatuna maneno mengi, tutaweza kumalizia pale.
Nasi wanamemba wa kazi ya huruma ya Mungu tunashukuru sana kuona Mama Tunza Sophie, kama vile kartie yake imesema, alikuwa mshujaa na amepiga vita ya kukimbilia rehema za Mungu mpaka mwisho. Amebaki imara ndani ya imani yake, na ni hiyo jambo tunaweza tutakia jamaa kutotangatanga ndani ya imani. Mzazi aliwapa imani, msimame imara pia ndani ya imani. Na hivi Yesu aliweza kumwambia Mama Faustine ya kwamba atakayetumikia rehema zake na kuzitangaza hataingia katika jehanamu. Na sisi tunasadiki ile jambo ya kwamba Yesu Kristo yuko nampokea ndani ya ufalme wake, akitimiliza neno hilo aliloweza kusema na kuaidia wote watakao tumika kwa ajili ya rehema zake. Ndio maana nasi tukimusihi, ameruhusu aweze kwenda siku moja na Baba Corneille. Kwa hiyo rehema hiyo itimilike juu ya wote wawili, kwa kuwa rehema zake hazina mipaka, ni kwa ajili yetu sisi zote, na tunaalika wote watusindikize ndani ya litania hii tunayotaka kusindikiza nayo dada yetu Sophie Tunza na Baba Corneille. Mungu awape pumziko la amani na mwanga wa milele uangazika kutoka kifuani mwa Baba. Huruma ya Mungu uliye Mungu mwenyewe kupita hata fadhila zingine. Huruma ya Mungu uliye fumbo lisilosikilika na lisilofahamika la Utatu Mtakatifu. Huruma ya Mungu uliye chemchem unayebubujika toka fumbo takatifu sana la Utatu Mtakatifu. Huruma ya Mungu uliye fumbo usiyesikilika wala kwa mtu wala kwa malaika. Huruma ya Mungu munamobubujika. Huruma ya Mungu unayefunika ulimwengu wote. Huruma ya Mungu uliyeshuka duniani katika fumbo la neno aliyejifanya mtu. Huruma ya Mungu uliyetiririka kutoka kidonda wazi cha moyo mtakatifu wa Yesu. Huruma ya Mungu unayepatikana katika moyo wa Yesu kwa ajili yetu na hasa kwa ajili ya wenye dhambi. Huruma ya Mungu uliye fumbo lisilosikilika katika sakramenta ya Ukaristia. Huruma ya Mungu uliye katika kusimikwa kwa Eklezia Takatifu. Huruma ya Mungu uliye katika sakramenta takatifu ya ubatizo. Huruma ya Mungu uliye katika kusamehewa kwetu na Yesu Kristo. Huruma Kwa wenye dhambi wenye moyo mgumu, huruma ya Mungu uliye mshangao kwa malaika, usioweza kuwaziwa hata na watakatifu, haziwezi kukauka. Utupe juu yetu macho ya huruma na uzidishe ndani mwetu matendo ya huruma yako, kusudi tusipoteze matumaini hata mara moja, hata katika majaribu makuu, lakini tujiachilie na matumaini makuu chini ya mapenzi yako matakatifu yaliyo mapendo na huruma, kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristu, mfalme wa huruma, anayetujalia huruma yake pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Yesu, Yesu, Yesu! Pamoja na Yesu, pamoja na Yesu, pamoja na Yesu, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Pumziko la milele umupe, e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie daima.
Kristo alitupenda mpaka kufa msalabani kwa ajili yetu. Msalaba huu unatukumbusha mapendo hayo. Basi msalaba huu uwe kwetu alama ya mapendo ya Kristo kwa Sofia Tunza na Wabulonga Corneille Mubake na kwa kila mmoja wetu. E Bwana, waangalie na huruma watumishi wako Sofia Tunza Nakasindi na Corneille Wabulonga Pipo, uliwafanya kuwa wana wako. Tunawarudishia nguo nyeupe ya ubatizo wao. Tunatumaini kabisa ya kama uliwapokea karibu yako mahali pasipokuwa na machozi wala mateso, lakini amani na furaha ya milele. Mshumaa wenye kuwaka, na padri alisema, pokeeni mwanga wa Kristo kusudi siku atakapokuja na watakatifu wote wa ufalme wake muweze kuingia naye katika makao ya mwanga wake. Leo tukikumbuka ubatizo wenu, tunawasha mshumaa huu na tunamwomba Bwana awe mwanga wenu katika ufalme wake. Sofia Tunza Nakasindi na Corneille Wabulonga Mubake, kwa alama ya heshima tunayo juu yenu, tunawatolea hii ubani ili ipande mbele ya Mungu pamoja na sala zetu.
Tunatumaini na kusadiki kama sisi wote tutakufa. Kwa alama ya imani hiyo, na bariki mwili wenu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu wetu, tunakutolea ndugu zetu hawa uliwapenda walipokuwa wazima, waokoe sasa katika mahangaiko yote wameacha dunia, waongoze karibu yako nafasi isiyokuwa na uchungu wala machozi wala mateso, lakini nafasi ya furaha na ya amani pamoja na mwana wako na Roho Mtakatifu milele na milele. Tutaagana na wamoja hapa na wengine tutaagana nao kwenye makao yao ya mwisho. Bwana awe nanyi, awabariki na awalinde Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twende na tushinde na amani ya Kristo.
Namwalika msimamizi wa jamaa aweze kutuambia kwa kifupi maisha ya mama na ushuhuda mbalimbali, kisha tutakomeza tukimweka kwenye makao yake ya mwisho.
Na hapo kwenye hekalu la Mungu hapa tunasoma tu maisha ya mama, maisha ya mama Tunza Sofia. Mama Sofia, sawa vile mlimuona, alizaliwa katika kijiji cha Sola tariki 30 au 30 mwezi wa 4 1946. Sola inapatikana katika jimbo la Maniema. Yeye Mama Sofia ni mtoto wa baba anayeitwa Edmond Wilonja Twikenje, Edmond Wilonja Twikenje na mama Christina Mlasi. Walizaliwa wanaume 7 na wanawake 4. Yeye alikuwa mwana wa tatu, unabaki watatu kwao watu 11. Kunabaki wanaume wawili na mwanamke mmoja. Masomo aliyoyasoma, alisoma école primaire yake kwa École Katolika ya Baraka. Baraka ni katika territoire ya Fizi, Kusini Kivu. Na école secondaire yake alisomea katika kijiji cha Kamakucha ni Manyema. Mama aliolewa na mme aliyeitwa Jean Bosco Mjengo wa Sumani ya Mbayamba. Yeye tayari ameondoka katika miaka hiyo ya mbele kabisa, na walizaa watoto 12, wanaume wa 6 na wanawake wa 6. Kwa leo kunabaki watoto 8, wanaume wawili na wanawake 6 ndio waliobaki. Anaacha wajukuu 35, 35, 35, na wajukuluza 25. Katika siku hizi za mwisho, mnajua mama yetu alikuwa mama mwenye alikuwa brave sana. Tangu vile aliachwa na mme, alikamata jukumu ya kubeba mzigo wa jamaa na kukomalisha watoto. C'était une mama mwenye alikuwa exemplaire na watu wanamfahamu vizuri. Na mwa hiyo hali yake ya kuhangaikia jamaa, alipatwa na magonjwa ya kupooza, magonjwa yanayoita magonjwa ya harusi, njo AVC mu français. Ni kusema kuko manere fulani ambayo ilikatika katika kichwa na ikasababisha damu kuvuja hadi akafanya siku 28, 28 katika hali ya kupoteza ufahamu, ni kusema hali ya koma, na mpaka hivyo alihamishwa siku ya sita iliyopita tarehe 3 mwezi huu wa 8 na saa 2:30 ilikuwa ikielekea kwa saa 3. Sisi familia tunashukuru watu wote ambao walitushiriki kwa hali yote ya magonjwa na hadi kwa kulia mama yetu, tate yetu, tunaendelea kuwashukuru na Mungu awabariki sana. Sababu hiyo hatutakosa kupatia watu wachache tu, sababu tuko haraka, tutawapatia waje waseme neno yao ya témoignage. Kuko watu ambao walikuwa akihudumia ama hakitumika nao pamoja, watu wa affaires sociales, na amini wako pamoja nasi hapa.
Delegation yao inaweza ijipresente hapa pour que itoe ushuhuda kidogo. Baadaye tutasikia pia neno ya wajukuu. Karibu.
Tunaita wenzetu bote bakuye tuzunguke mwenzetu wa kazi. Sisi ni division provinciale ya affaires sociales. Mama Sophie ni mama mwenye tulitumika naye sana. Tulianza tumika na Papa Asumani, bwana yake na Mama Tunza. Wakati baba nafariki, mama anabakia fasi ya papa. Mama Tunza alitumika na sie siku mingi, siku za kutosha, na mpaka hivi anatuacha. Mama Tunza alikuwa mmoja wetu, alikuwa mama mwenyewe kwenye iko hakuna kusirika, hakuna huzuni, ni kucheka tu. Tulikuwa na materme yetu maslogan, tukamuona tunatupa kri naye anakamatisha, sie wote tunacheka. Mama Tunza alitumika ku centre de promotion sociale, foyer social munajua ya hapa Goma, mpaka na gisi baliibomola, akarudia akakuwa natumika ku division provinciale. Mama Tunza alikuwa na sie, hatuna kitu yenye tunaweza sema kama alitutendea ya mbaya, na alikuwa na batoto yake koko benye balisomea maternelle yabo ku foyer social. Na hapa nyuma nyuma, wakati alikuwa anaanza regea, balimwambia akwe na bakia kunyumba siku moya moya, na anakuwa nakia kukazi wakati anajisikia anaweza. Juu tuliona alishatumika miaka ya mingi, alikuwa na ngoya retraite juu aende apumuzike. Sasa na avant aanguke, tulikuwa naye pamoya kubirosi ebote. Akatoka, tulikuwa na reunion vile tunazoea kila lundi, tulikuwa mreunion na Mama Tunza. Akatoka pale akapanda kumoto, anasema narudie. Na juu ilikuwa ya mwisho kufika kubiro, haiyafanya hata mwezi moya. Akarudia kunyumba, wanasema nasikia mwili inachoka. Kwenye alikuwa kunyumba, tunapata habari kama alianguka na wakambeba kwa hospitali. Tulikuwa nafika kwa hospitali, tukaona hali ya mama inakuwa ingine ingine, mtu mwenye tangia alikuwa na wakamuita Mama Tunza, Mama Tunza sie haba. Unaona tu mtu anatingiza kichwa lakini hata kuona na hata sema. Na vile juu iliendelea mpaka ile samedi Mama Tunza akatuacha. Tunasema Mama Tunza, uende na amani. Ulitumikia serikali siku za kutosha. Uliendelea, ulikuwa nachunga l'État congolais akupumzikishe na honneur. Lakini retraite ya Mungu ikajitokeza mbele ya wakati. Tunasema que la terre de nos ancêtres te soit douce, Mama Sophie. Uende na salama. Merci. Sisi hapa mnaona ni kipande kidogo, ni delegation tu. Tuko mingi sana, tuko 1225 benye tulitumika na Mama Tunza, lakini aba nusu tunakia representer wenzetu. Tunashukuru kanisa, tunashukuru jirani yote, kwa sababu sisi ni jamaa ya Mama Tunza. Asante.
Wakaribia hapa tafadhali. Mmoja wao nadhani atasema neno. Karibu.
Kwa niaba ya wajukuu kwetu sisi tunashukuru Mungu tena. Tate huyu analala hapa mbele yetu, sisi hatukuwa tunamuita tate, kwetu tulikuwa tunamuita mama. Sasa Mungu ampokee tena. Mungu ampokee. Mungu ampokee.
Asante kwa yote imefika.
Na tunaipokea kama vile Mungu alipenda ifanyike. Le jour où alipikia crise, nilikuwa niko pale kunyumba, nilikuwa niko ndani ya chambre, nikasikia wananilalamikia, nikatoka nikamfuata mchambre kwenye alikuwa iko. Wakati nilimkuta alikuwa sasa amepooza kote moya. Cha kunishangaza sana zaidi, akaanza laga, ase watoto wangu mubakie mzuri. Nikasema hapana, roho yake anaume. Nikamwambia mama hapana, nilikuwa siwezi muita tate hata siku moja. Mara mingi namuita ni couple yangu, paske siku za mingi iko ni masherehe, iko ni nini, nilikuwa naweza msindikiza. Kwangu mimi alikuwa sa vile chéri wangu. Yenye mimi naweza sema ni kwetu sisi jamaa, kama vile mama alikuwa mama mwenye alipenda kila mtu, hakukuwa na bagua sasa huyu ni mtoto wangu, huyu haiko wangu. Alipenda kila mtu. Tushikaze shibe tunabakia, hii upendo ya mama iendelee kutufanana. Asante.
Kwetu hatukuwa namuita tate, tulikuwa muita mama, sababu kweli alijue role ya kimama. Mamangu aliwahi kufa, nilikuwa niko na miaka 3 ama 4. Ni yeye ndiye alinikomalisha, akakomalisha wadogo wangu, sisi sote hapa alitukomalisha. Alikuwa na upendo sana huyu mama, alituonesha njia ya Mungu. Kama leo naweza kusimama kumtumikia Mungu ni sababu niliweza kumuiga. Na kwa niaba yetu sote tunamshukuru mama yetu, na tunaamini ya kwamba Mungu mweza yote na mwenye nguvu ataendelea kututia nguvu sisi sote jamaa na wamama wetu ambao wanabaki na wamuyomba yetu na jamaa lote nzima, na nyinyi nyote tunawashukuru. Merci.
Ya mwanadamu na mtu ambaye aliyempenda. Mbele ya kurudishia watumishi wa Mungu mikrofoni ili waendeleshe ibada ya mazishi, tutasii watoto waliobaki na ambao tuko nao hapa wafike hapa, walizunguke ile umoja wao, aseme neno la kuaga mama. Karibu.
Wetu alikufa tungali wadogo sana, na yeye alikuwa mama na baba kwetu. Basi nashukuru tu watu wote wanaopatikana hapa, hasa watumishi wa Mungu na makompanyuma zote walitusindikiza muda yote mpaka gisi mama mzazi anatoweka, na namshukuru Mungu tena alijitayarisha hapa kwenye iko pale vile niko na iko mbinguni kabisa. Ile kwa mama upendo, alitufundisha upendo na ile upendo kabisa, hata wa jirani mapaki naishuhudia, mapaki shuhudia ile upendo ya jamaa. Basi nawashukuru tena sana.
Basi Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Asante.
Siku ya ubatizo yako Eklesia ilikupokea kama mwana wake, ilikulisha maneno na sakramenta yake. Eklesia inakutanika hapa kwa kukusindikiza kwenye makao yako ya mwisho. Kwa kuagana naye mara ya mwisho, tutafanya kwa utaratibu. Natokea ngambo ya hii, napita hivi na tunakwenda kwenye makao yake ya mwisho. Watatuonesha.
Asante.
E Mungu, kwa huruma yako unawapa waamini wako roho zao zipumzike milele. Kubali kubarikia kaburi hii. Tunza Sofia anayezikwa humo, ili afurahi milele karibu nawe pamoja na watakatifu wako, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Basi tunaweka mwili wake udongoni ili irudie udongo ule ulimo twaliwa. Lakini Kristo yeye ni wa kwanza amefufuka katika wafu, naye atafufua mwili wetu dhaifu na kuufananisha na mwili wake tukufu. Basi tumweke mama yetu Sofia Tunza mikononi mwa Bwana ili amupokee katika amani yake na kufufua mwili wake siku ya mwisho. Kila mara tutakuwa tunajibu, E Bwana utusikilize.
Ee Bwana utusikilize.
Wewe uliyemlilia machozi Lazaro aliyekufa, ukubali kupanguza machozi yetu.
Ee Bwana utusikilize.
Wewe uliyewafufua wafu na kuwarudishia uzima, ukubali kumjalia mama yetu Sofia Tunza uzima wa milele.
Ee Bwana utusikilize.
Wewe uliyemwaidia msalabani yule mtenda maovu aliyetubu ya kwamba ataingia paradiso, ukubali kumpeleka mama yetu Sofia Tunza huyu mbinguni.
Ee Bwana utusikilize.
E Bwana, ukubali kumpokea kati ya watakatifu mama yetu Sofia Tunza aliyetakaswa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu.
Ee Bwana utusikilize.
E Bwana, ukubali kumkaribisha mezani pa ufalme wako mama yetu Sofia Tunza aliyelishwa mwili na damu yako katika karamu takatifu.
Ee Bwana utusikilize.
E Bwana, ukubali kututuliza kwa imani na kwa matumaini ya uzima wa milele sisi tunaomlilia mama yetu Sofia Tunza.
Ee Bwana utusikilize.
Tuombe. Kama ulivyoagizwa na Mkombozi na kufundishwa na Bwana, tunasubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuopoe katika maovu.
siku zote unasikiliza maombi yetu na kuzipokea sala za waamini wako. Leo tunamzika kwa heshima mama yetu Sofia Tunza, umpatie tuzo ya heri pamoja na watakatifu wako, kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Geuzi na ya mapendo yetu kimungu kwa ajili ya Kristo mwanao na Bwana wetu, anaishi na kutawala na Roho Mtakatifu daima milele na milele.
Mungu mwenye aliweza kutusaidia na kutusindikiza tangu mwanzo wa hii mpango mpaka saa hii hakutuachilia. Tulitoka hapa asubuhi tukajielekeza kwenye hospitali, tukatoka pale tukaenda kwenye kanisani, tukatoka pale mpaka kwa mahali ya mwisho ya mama, na tunarudi tuko wazuri, sie wote tunasema Mungu abarikiwe. Lakini leo kama Mungu alipenda tukua hapa, ni kusema alikuwa na message. Alikuwa na message yenye alipenda atupitishie ndani ya hii kifo ya mama yetu Sophie Tunza. Si kwa bure Mungu alipermettre mie na wewe tukue hapa ndani ya hii mpango, si kwa bure. Ni kusema Mungu alikuwa na neno yenye alitaka atukumbushe tena. Wake tutakuwa kama vile mama Tunza. Kumbe ya lazima kila mtu ni kuanza kuangalia ndani mwake. Kila mtu aangalie mimi naishi ndani ya hali gani hapa chini ya jua. Leo kesho Mungu akakuita, ni wanani watakusindikiza? Ke hii itakuwa ya maana. Ndio maana Mungu alipenda tukue hapa, kila mtu aangalie, Mungu apitie tena hii message. Donc ni message yenye kisha kutoka hapa kila mtu ataenda nayo kwenye ataenda, ajiulize aseme leo na mie Mungu akaniita nitaenda wapi? Hali yangu hapa chini ya jua eske inamfurahisha Mungu? Ni ile message tu ndio Mungu alipenda leo atupitishie, kila mtu aanze kuangalia mimi naishi namna gani. Ke inawezekana ungali unadumu ndani ya usherati. Ke inawezekana ungali unadumu ndani ya ulevi. Ke inawezekana ungali unadumu ndani ya ulozi, ungali unadumu ndani ya wizi. Inawezekana. Lakini amani kujua Mungu akakuita sasa na kutana ndani ya ile hali, utaenda wapi? Utaenda wapi wa ndugu wapenzi? Hapa tuko katika safari. Tuko katika safari, upende usipopenda utakufa. Hata ukue nani, acha ukue na nini. Sasa Mungu atasema utaenda tu, hata uende tunziwa aende. Mungu akasema utaenda, utaenda tu. Kumbe ya lazima ni kukua tayari. Ya lazima ni kukua tayari, kila mtu aangalie hali yangu eske namfurahisha Mungu? Mwenendo wangu eske namfurahisha Mungu? Kesho Mungu akakuita na wewe akakusindikiza kama vile walisindikiza leo Mama Tunza. Unaona watu ni wengi, témoignage ilikuwa ya mzuri sana. Ke isikuwe unakufa, wao wanasema sasa tunapumua, tulikuwa tulishateseka. Mungu asifiwe, kinatutokea. Bakala sema vile hapa chini ya jua utaenda wapi? Kitu ya maana wanasemaka ndani ya dunia hakuna kitu kenye kinasindikizaka mtu isipokuwa matendo yake. Hata ukuwe na magari, ukuwe na manyumba, ukuwe na vyote, wakati utakufa tu vyote vinabakia, banaanza vipigania. Uliua watu, ulifanya yote juu upate mali, lakini wakati unakufa vinaishia pale, pengine wanapigania wewe Unaenda kule. Lakini kitu moja tu yenye itakusindikiza kote kotaenda ni matendo yako. Ile tu itakusindikiza mpaka kwa Mungu itakufuata. Kumbe ya lazima kila mtu aangalie matendo yake hapa chini ya jua. Ukitambua kama kesho nikakufa, nitaenda wapi? Eske safari yangu ikaisha hapa kesho? Nitaingia katika ule ufalme wa mbingu? Basi ile ilikuwa ni message tu yenye Mungu alipenda tupitishie leo. Tutaalika jamaa kama biko na neno wafike watupatie neno fupi tu, na kisha pale watupatie mipango yenye itafata kisha hapa. Shalom.
Neno letu la jioni ya leo ni la shukrani tu, sababu hatukuwa tunajua kama tunaweza kuona umati wa watu hivi. Antuka kwetu ni furaha kubwa. Siku yenye mama yetu anapumzika, hanalala, sababu ni vile kitabu ya Mungu inasema mtu ambaye aliishi katika njia ya Mungu, matendo yake yanamfuata ule mtu na analala. Na wale wenye watafanya nini? Wenye watashinda dunia watamuona siku moja. Na kwa neno hilo tunapenda kusema tunawashukuru wote, tunashukuru kanisa, tunashukuru majirani, tunashukuru jamaa ya wajomba Wazimba, tunashukuru jamaa ya Wabondo wote, tunashukuru watu wote wa kazi wenye wa kutuachilia na wenye tungali nao mpaka sasa. Tunapenda kuambia hivi, hata kama mama amelala, nyumba iko hapa, musikate migulu, karibu hapa nyumbani, mutatukuta tuko tu hapa. Na kwa siku ya leo kufuatana, tumegonjwesha muda mrefu na fakturi ilikuwa ya ajabu. Tuliona kwa siku ya leo tutasimama, donc tutaishia hapa, donc kilio kitaishia hapa, hata kama jamaa itakuwa ingali. Na tutasii kila mmoja mwenye iko hapa abaki kuna nafasi kwenye iko tu, kuna maji kidogo tu yenye tutapartager kuonere ya mama mwenye amelala. Nadhani nimesikilizwa, nimejikaza kusema kwa sauti ya juu, na musiogope. Ndio vile kitabu ya Mungu inasema kila ukuchao usiogope. Tumepita katika jaribu ya masase kule kwa Nderema, watu wamekimbia, watu wameanguka, lakini Mungu anasema usifanye nini? Usiogope. Tuondoke pia na amani ya Yesu. Nadhani wakurugenzi watatupatia munasema nini? Baraka za mwisho. Lakini mbele ya kufanya ingine kazi tunaacha dada aseme neno kidogo tu.
Ya yote tunapiga asanti na gisi kitabu ya Mungu inasema tukio yote ni takatifu, na sisi tunapokea tukio kama takatifu. Nyumba iko pale, watoto wiko, ilikuwa nyumba mtumishi. Mtatusaidia, kila mtu akona jikaza, anapita anafanya sala, naenda na njoo yote ile tunawashukuru.
Asante. Sawa.